Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Robo hiyo, hiyo ni robo.
Mashabiki na wanachama wa Yanga leo jijini Mwanza wamesherekea historia ya timu yao kuingia hatua ya nusu fainali ya Kombe la Shirikisho barani Afrika na kufanya kuwa timu ya kwanza nchini kufika katika hatua hiyo. Wakizungumza kwenye sherehe hiyo ambayo imefanyika kwenye eneo la Gapco jijini humo, wameupongeza uongozi wa klabu hiyo, benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla kwa jitihada wanazozifanya mpaka kufikia mafanikio hayo.
Nataka niupongeze uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwa hatua walizozifikia. Kwa kweli wametufanya tuwe na furaha na tuweze kuvimba mtaani. Huo ni ukweli usiopingika. Cha kwanza kabisa, pongezi zote zimwendee Engineer Hersi Said kwa ajili ya jitihada anazozifanya kutuletea wachezaji wenye quality ambazo wenyewe waandishi wa habari mnazishuhudia sasa.
Wajipange wakati ujao. Yaani kwa wakati huu sidhani kama watachukua kikombe chochote kile, labda cha uji, lakini kikombe chochote kile kinachohusu football hawawezi kupata. Kwa hiyo bora wakubali matokeo. Yaani wasije wakategemea kwamba Yanga tutafungwa michezo mitatu yote iliyobaki ili wao wawe washindi, hawawezi kupata kitu kama hicho. Yaani hata tukisema tu draw mechi zote zilizobaki, bado kikombe ni cha kwetu.
Palipo na mashabiki wa Yanga hawakosekani mashabiki wa Simba ili kudumisha utani wao. Nao mashabiki wa Simba hawakuwa nyuma kujibu mapigo ya mtani wao Yanga.
Mimi nasema hivi, nikimtoa Azam na waomba wasikwepe fainali FA. Nikutane nao. Tutawaalika nyie tuje tukutane hapa fainali. Nimeshachukua lile kombe sasa la Azam. Nimewakanda wanavyosema wao huwa wanawakanda watu. Nitawakanda fainali. Yale makando ya kwanza wanasema tuliwaotea tumeroga. Mimi siombi kuroga. Tutawakanda fainali FA, tutawaalika nyie waandishi wa habari wote. Tutakuja muone sasa. Tutakuja kuzungumzia. Mimi nikiwaomba shirikisho wanaongea robo ipi? Ni amuoji. Ndio kinachoniuma nyie.
Unajua mwenzao anakuwa amepata mafanikio fulani. Sisi huwa tunaumia kama mashabiki wa klabu nyingine, na tunaomba uongozi wetu ujipange zaidi kuisaidia klabu yetu ili angalau tufike hatua hii mwakani au tuchukue kombe kabisa. Inakuwa ni jambo kubwa sana.
Akizungumza kwenye sherehe hiyo ambayo ilitangulia na zoezi la kukata keki iliyokuwa imeandikwa semifinal Yanga Africa, katibu wa Yanga tawi la Mwanza mjini Edison Cole amesema sherehe hiyo inatokana na ahadi ya mashabiki wao walizokuwa wakiahidi kuwa timu hiyo ikifika hatua hiyo watafanya sherehe kubwa.
Kwamba watu walikaa wakakubaliana endapo timu yetu itafika nusu fainali katika kombe la shirikisho, basi wanayanga waliamua kuandaa sherehe yao kama hii ya leo. Niwapongezeni sana.
Kwa upande wake mwenyekiti wa Yanga tawi la Mwanza mjini Saleh Akida ameomba mashabiki wa timu hiyo kuiombea timu hiyo ifanikiwe kuingia hatua ya fainali.
Ile kauli mbiu ya wenzetu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu tumeichukua sisi. Na utaka kujua tumeichukua sisi, hatujafungwa hata mchezo mmoja tangia tumeanza shirikisho. Na ndivyo hivyo hivyo tunaenda kumfanya yule jamaa siku ya Jumatano. Tunaumaliza mchezo hapa hapa kwa Mkapa, hapa hapa. Na tuliomba tucheze saa 10 ili taa zizimike, wametusikiliza, tunacheza saa 10, isiwe sababu.
Itakumbukwa Yanga imetinga nusu fainali baada ya kuwatoa Rivers United ya Nigeria kwa mabao jumla ya 2-0. Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.